Muungano wa watu wanaoishi na ulemavu nchini UPDK umekashifu baadhi ya taasisi za kifedha zikiwemo benki kwa kuwanyima huduma za kifedha, mtazamaji, kwa madai ya kuwa na changamoto za kimaumbile. Mtazamaji, inadaiwa kwamba baadhi ya benki zimekosa kutoa nafasi kwa walemavu kufungua akaunti, huku wengi wao wakihisi kuna unyanyapaa na kutengwa na taasisi za kifedha. Muungano huo umetaja hatua hiyo kwenda kinyume na haki za walemavu, huku akitaka serikali kuweka mikakati kabambe na mahususi ili kuwezesha walemavu kupata huduma hizo kamili bila ubaguzi.
Before the law.
Is there any other person?
Yeah. Thank you, Rogers. And one recently, in March 2023, I approached a local bank to open and operate a bank account, and the bank refused to open a bank account for me because I am blind. There is an obligation by banks and financial institutions to ensure the inclusion of all people, including people with different types of disabilities.
Many people with intellectual disabilities face significant challenges in accessing banking or financial services wherever it is that they're going. So many times you'll find that people with intellectual disabilities are not even seen as human first.